Haya, mambo yente, karibu kwenye hiki kipindi tena. Nimerejea nikiwa na nguvu za nguva, nazidi kutamba na kutaratamba. Yaani mimi ndio papa, alafu Ngure ikiwa huko nyuma ni nyangumi. Sisi kazi yetu ni kuparakasa, Tunapanga mambo yanakaa vizuri, na huwa anakuambia kila siku wataunga unga tu mitambo, alafu sisi kumbe tuko hewani tunatesa anga. Yaani hiki ni kitengo cha pili ambacho nilikuahidi kwamba nitakuwa naingia kwenye studio ama nitakuwa na mkaribisha mgeni kwenye sebule tupate kuzungumza kuhusiana na swali yake na tupate pia kumfahamu zaidi na kitu ambacho anakifanya. Huu ndio wakati mwafaka wa kupata kumjua gwiji mpya ambaye labda wewe mtazamaji hujai kumsikia, hujai kumuona, lakini KUTV on the spot daima dawama inakupa nafasi ya kumjua mtu mgeni. Naona pia kuna maswali ambayo yameulizwa kwenye mitandao kuhusiana na labda nafasi za mtu anaweza kufanya kitu vipi, anaweza kusaidiwa aje, na nitakuwa naziangazia kabla ya hiki kipindi kikamilika. Kwa hivyo kama wewe ni shabiki ambao umeuliza swali kwenye mtandao, usiwe na wasiwasi, nitakujibu na nitakupa jibu ambayo litakufaidi sana wewe shabiki shakiki. Karibu sana kwenye studio. Ndio mara ya kwanza tunapatana na wewe, ndio mara ya kwanza pia unatembelea hizi studio, ama umewahi kutembea labda na kupata kuandaa mazungumzo na mtu mwingine?
Hapana.
Ndio mara ya kwanza.
Ndio mara ya kwanza kufika, sio mara ya kwanza kufika KU, lakini ni mara ya kwanza kufika kwenye studio.
Mara ya kwanza kufika kwenye studio. Mara ya kwanza kuja KU, kwa sababu mimi najua umetoka, masomo yako ni JKUAT.
Masomo yangu ni JKUAT.
Na kuna historia ambayo haijai kufutwa. Hiyo historia ambayo haijai kufutwa inasema kwamba wanafunzi wa JKUAT, kwa sababu idadi ya wanaume ni kubwa kushinda idadi ya wanawake katika shule katika chuo kikuu cha JKUAT, wakifunga safari kuelekea chuo kikuu cha Kenyatta huwa wanaja kutafuta mabinti.
Hapana.
Thibitisha, unajua ni historia ambayo ni mambo ambayo yamechapishwa kwa kipindi kirefu. Mimi nimejua tangia miaka ya 2010 wanatembea KU kutafuta mabinti.
Yeah.
Mara yako ya kwanza kutembea KU ulikuwa ni binti unatafuta ama ulikuwa
Asante sana. Mara yangu ya kwanza kufika hapa ni kukimbia.
Ilikuwa ni riadha?
Ni riadha.
Kwa hivyo wewe ni mwanariadha.
Mimi ni mwanariadha.
Lakini japo hiyo ambayo nimesema kuhusiana na wanafunzi wa JKUAT kutembea KU kutafuta mabinti, kuna ukweli?
Siwezi sema iko na hakuna.
Una marafiki lazima wanakuambia tunaenda KU kutafuta mabinti.
Hapana, si lazima. Kwa sababu
Hata labda tukiangazia ndoa tutaona kuna wanafunzi wa JKUAT wameoa. Okay.
Umeanza kutuingilia sasa.
Lakini ni kweli kwamba idadi ya wanaume JKUAT huwa juu kushinda kina dada?
Ni ukweli.
Ni kweli.
Hata ukienda by observation utaiona.
Utaona.
Utaona.
Hali ya kawaida basi.
Na hata hivyo tukikujanga hapa kwa minajili ya riadha tunaitwanga JKUAT Boys.
Juja Boys actually sisi tulikuwa tunawaita Juja Boys.
Juja Boys. Sasa hiyo jina tu ndio ikamea hivyo, ndio ikasambaa, labda sasa ikaingia kwenye mitandao.
Ikazoewa. Naam. Japo si vibaya pia kubadilishana mambo, kwa sababu mimi najua vyuo vikuu vinashirikiana katika mambo mengi sana. Hizo exchange program huwa ni nzuri sana. Na kama pia kutafutana na mabinti ni hali sio mbaya, ni hali ya maisha nzuri sana.
Ni kweli.
Hebu tukufahamu kwa jina, kwa sababu kwa sasa ndani ya hizo dakika tumezungumza, tumejua kwamba wewe ni mwanariadha, unasomea chuo kikuu cha Jomo Kenyatta.
JKUAT.
Sasa kilichobaki ni kukufahamu jina. Mimi jina ambalo nitataka kulitumia ni Dan, kwa sababu jina la pili si eti ni ngumu, lakini linahitaji kwamba uwe una wepesi wa ulimi.
Ngumu. Ngojine.
Lolngojine. Lol, hebu nikuulize, kwa mara nyingi watu wanakosea jina lako wakati wanakuita ama wanachagua kutamka jina la pili, wanakuita Dan tu.
Ni kweli. Watu wengi uniitanga tu Dan ama Dante kwa sababu ya jina ya pili inakuanga ngumu sana.
Inawapa changamoto sana.
Inawapa changamoto. Hadi wakati wanaandika kwenye nakala zangu, unapata wanaikosea.
Naam.
Mpaka ni mimi ndio naenda kui spell.
Utakosea kwa sababu lina L nyingi, lenyewe jina likiandikwa si watu wengi. Hata kwenye studio kama tukifanya challenge tuandike tu tuwape walisome, wengi wataacha hizo L.
Wanaikuwa ngumu.
Watashangaa sasa linatamkwaje. Japo mimi najua pia ni ukitaka kujua kuyatamka majina ya Kiafrika, majina ya Kiafrika huwa yanatamkwa
Neno.
kila silabi huwa inatamkwa.
Word, syllable moja.
Sasa kama Romelu Lukaku, hilo ni jina la Kiafrika, lakini lingekuwa ni kama la Kizungu Romelu Lukaku, lingekuwa yani lakini ya Kiafrika huwa yanatamkwa kila neno huwa linatamkwa, na ndio labda huwa inaifanya inakuwa pia rahisi mtu kujua jina la Kiafrika ama kulitamka.
Yeah, Kiafrika. Yeah. Yote, kila neno.
Lako pia litatupiga chenga kwa muda mrefu, labda kabla ya kipindi kikamilike tutakuwa tumejua kulitamka.
Tuko tumeikamata. Sawa.
Sema tena, wanasema sema tena.
Sawa, nitaisema tena. Jina langu ni Dan Lolngojine.
Lolngojine.
Na sio Dan Lolngojine.
Bas. Lolngojine.
Yeah.
Kama ukisema Lolngojine we ni mzungu kwa sababu unaacha e ya nini.
Yanaacha hii ya nini?
Karibu sana bana ndugu.
Asante sana.
Safari yako kwenye riadha ilianza vipi? Ni kitu ambacho ulikuwa unatamani kufanya tangia ukiwa mdogo, ama ni kitu ambacho labda umejipata unakifanya kwa sababu labda ya wakati umefika chuo kikuu? Ni kitu ulikuwa unafanya tangia mchanga ama umekifanya wakati umefika chuo kikuu?
Asante sana. Uriadha wangu pale nilianzia, najua kwa Afrika tunaanzianga kwa umbali. Uriadha wangu nilianzia nikiwa primary.
Naam.
Nilianza nikiwa tu tunakimbia kama watoto wadogo.
Ile mashindano tu ya shule za msingi.
Ya shindano. Sa it was funny like this. Ilikuwa kundi letu ya vijana. Tunaikutana asubuhi kabla, wakati tunaenda shule asubuhi. Tunakutana kwa sehemu fulani, tunasema tunakimbia mpaka shule. Mwenye atafika shule wa kwanza ata saa 7 kuna zawadi yake.
Tunazungumza kuhusu shule ya msingi ambayo ilikuwa katika eneo gani? Kwa sababu wa Nairobi hata mahali pa kukimbia hamna.
Yeah.
Wa Kiambu kuna vitu vingi za kufikiria kando na kukimbia.
Ilikuwa.
Ni eneo gani hili tunazungumza?
Ni eneo la Samburu.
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 Kwa hivyo wewe ni mzaliwa wa Samburu.
Ni Msamburu, ni mzaliwa Msamburu, mimi ni Msamburu, kila kitu kwangu ni Msamburu.
Naam. Naam. Sasa shule ya msingi ukapiga Samburu, shule ya upili pia ukakimbia bado eneo la Samburu.
Samburu, shule ya pili Samburu.
Naam. Shule gani?
Shule ambayo ilikuwa inajulikana kama Good Shepherd Minor Seminary.
Naam.
It was a seminary school.
Ni kweli. Alafu sasa ndio ukahitimu kuja JKUAT.
Nikahitimu nikapata alama ambayo imenileta hapa JKUAT.
Naam. Safari moja kwa moja JKUAT Juja. Ndio ilikuwa mara yako tuseme ya kwanza kuja katika hilo eneo ama ulikuwa unatembea tembea tu?
Si mara la kwanza.
Naam.
Ni mara la kwanza kwenda Juja, lakini si mara la kwanza.
Kupita kwa sababu unajua unaweza kuwa pia uko na familia ambazo. Naam.
So mara yangu ya kwanza tuseme kuja Nairobi, ilikuja kwa sababu ya uriadha.
Naam. Riadha tena.
Riadha tena.
Ndugu wewe basi ulikuwa umezaliwa ufanye hii kitu. Kwa sababu umesema story yako, kwa sababu tulikuwa tunazungumza kabla tuingie kwenye onea, alafu mimi naona vitu vingi vyako vina revolve around riadha. Riadha ndio ilikuleta Nairobi.
Riadha ndio imenileta Nairobi siku ya kwanza.
Naam. Ulikuwa umekuja kushiriki mashindano ya.
Nilikuja kushiriki mashindano hapa Ulinzi Complex.
Naam.
Yeah.
Lakini wakati ule hakuwa amejenga jenga, ilikuwa haikuwa imejengwa, sasa ikakuwa ilikuwa tu kidogo ni uwanja tu.
Haikuwa imejengwa venye inafaa. Yeah.
Naam. Wakati ule ulikuwa unawakilisha
Nilikuwa nawakilisha Senate.
Senate.
Yeah.
Senate, sasa you see now here is where we get confused. Senate hii moja ya Nairobi ama okay.
Hii moja ya Nairobi.
Sasa tueleze, unajua sasa ukisema Senate una damu zinachemka kwa sababu labda kwa mambo ambayo yametokea ndani ya wiki mbili wanaweza kuniambia sasa wewe umetuletea seneta ama
Jumulishe. Zinakuwa nitaweka watanipatia grudge. Ndio maana hata ningekuja na nafasi ambayo nilipewa ya seneti, wangeniandamia pale kwa milango.
Okay. Japo kwa amani. Wangekuuliza vipi wewe una support ndio maswali tu.
Una support ama unakataa?
Naam, sasa kulingana na jibu lako Ndio labda wangekusalimia. Aya, seneti ingekuwaje sasa umekuja kuwakilisha seneti Nairobi?
Walikuwa na activity.
Naam.
Katika hiyo activity they wanted somebody who can run.
Okay.
From that ni mimi nikajitokeza pia kulingana na warafiki niko nao huko. Unajua kila pahali ni information, na information ni spread, ukipata if it inakusuit unaingia.
Naam.
Nilipata information kwamba wako wanahitaji mtu mwenye anaweza kimbia. Pia mimi nikaingia, ilikuwa mashindano.
Yalikuwa mashindano ya haya mashindano yenye unawakilisha seneti yalikuwa ni mashindano ya mashirika ya serikali. Naam. Ilikuwa ni zinaitangwa something zinaitwaje?
Ilikuwa mashindano ya nini ya serikali, Intergovernment Organization.
Intergovernment organizations. Okay. So wewe ulikuwa unawakilisha seneti.
Senate.
You see? Na mbona usikuwe seneta? Kwa sababu kama seneta hawezi kukimbia mpaka akutafute umwa. Eh? Naam, na ikakuwaje hayo mashindano? Ulifanikisha,
Nilikimbia mbio za 400, 100 pia 200.
Naam. Naam. Naam.
Yote katika haya yote niliweza kufuzu yote.
Naam.
Ila tu zingine zote nilipata nambari la kwanza kwa na 400 meters na 100, lakini kwa 200 sababu ya uchovu nilipata kupata na nambari ya pili.
Wanakupa kitu
Kwa hapo walinipa, siwezi sema hawakunipa.
kizuri ambacho kingekupa tabasamu ya zaidi ya kilomita 300.
Si mbaya.
Unatabasamu tu kwa sababu Samburu, kutoka Nairobi hadi Samburu ni more than 300 kilometers.
Yeah.
Kwa sababu Turkana najua ni zaidi. Si unafika Samburu alafu ndio Turkana.
Ndio Turkana.
So more than 300 kilometers walikupa kitu ambacho kilikupa ulitabasamu along the way.
Ndio hapo sasa nilipata kuona.
Ama ili ulikuwa unawaza unasema what did I do?
No.
Yeah.
Siku regret, nilifurahia sana. Haya, wakati kwanza nilipata kenye nilipata, nilifurahia sana na pia ilinitia moyo zaidi.
Naam.
Yeah.
Kwa sababu ilikuwa ni mwanzo wako na ulikuwa pia ulikuwa hujai kushika pesa kama hizo.
Ilikuwa ni mwanzo kwa kupata pesa.
Naam. Hizo hela ambazo walikupa ilikuwa ni mara yako ya kwanza kuzishika ama ni kitu ambacho uliwahi kushika kiasi kitita kiasi hicho?
Ile niliishika, lakini siwezi sema ni hizo ndio zilikuwa ya kwanza.
Ah, kwa hivyo hawakukupa pesa nzuri. Elfu ngapi vile, kama 50?
Walinipa for the purpose of security.
Hapana, si ni kitambo ulitumia. Ah, si range, lakini unajua ndio pia next time tukisikia
Sa range na range from 10,000 to 15.
ni hawakukulipa, walikupongeza tu.
Walinipongeza.
Naam.
Kwa sababu venye nilipata hiyo information nilipata kwa relative mwenye ako huko.
Okay. Akakwambia hapa kuna mchuzi, fanya mambo.
Yeah. So ndio nikikuja hapo kama kuwakilisha tu.
Naam. Alafu pia yako ilikuwa ni passion sana, sasa ilikuwa ni
Yangu sana ilikuwa ni kupata that another challenge.
naam. Sasa baada ya hapo kuna mashindano mengine ukashiriki?
Nilishiriki mashindano mengi.
Naam.
Hapo
Sasa ndio nauliza ikakuwaje sasa tena wewe mzaliwa wa Samburu umekuja sasa ukawakilisha kaunti ya Meru kwenye mashindano ya riadha. Badiliko limefanyika lini? Na mbona pia haukuchagua kuwakilisha JKUAT ama eneo la kati kwenye mashindano ya riadha, ukachagua kwenda Meru?
Sikuchagua kwenda Meru.
Naam.
Hasa wakati niko nyumbani, huko nyumbani pia mimi ni mwanariadha na nawakilisha kaunti yangu. Hapa nilikuwa Meru, ndio tu activity ikanipata nikiwa hapo.
Okay.
Ndio maana nikaingia, sababu singeenda nyumbani. Activity ikanipata hapo pia mimi nikashiriki.
Naam. Huwa ni ngumu kupata mashindano ya riadha ama kupata, kwa sababu Kenya ni taifa ambalo linafahamika sana Katika ama kwenye riadha kiasi cha kwamba kuna wanariadha wengi sana, inahitaji uwe bora ndio upate nafasi. Huwa ni ngumu kupata kushiriki ama ugumu wa kupata nafasi kushiriki hasa katika mashindano ya AK huwa iko vipi?
Ni kweli kushiriki katika mashindano ya AK ama hata kuingia kwenye hiyo timu ama hata kupata fazi lao zinakuwa ngumu sana kwa sababu ya hali ya competition.
Naam. Naam. Wanariadha ni wengi.
Wanariadha ni wengi na unapata pia wakati unataka kuingia, yani kuanza, inakuwa ngumu kwa sababu unapata mtu tuseme hajai kimbia, akiingia kuwa na sisi anapata hapana, anavunjika moyo kabisa, so hatataka tena kuendelea.
Naam. Naam. Nafasi ambayo umewahi kumaliza ya nafasi mbaya sana ambayo umewahi kumalisha. Kwanza niulize, kati ya 400, 100, 200 ni gani ambayo umespecialize sasa?
Mimi ukimbia 400 sana zaidi kuliko hizo zingine.
400. Kuliko hizi zingine. Kwenye 400 nafasi ambayo umewahi kumaliza mpaka ukasema sikimbii tena. That's your worst ever position.
Niliwahi kimbia ni ilikuwa tu hapo, nilikimbia kama position, si ndio? Ilikuwa namba 4 out of 6.
Hiyo ndio na 4 out of 6.
Yeah.
So ulikuwa that last.
Ilikuwa like
Na ukisema 4 haikai mbaya. Ukisema ulikuwa watatu kutoka mwisho.
Lakini kwa uriadha sana hatuangalii position, tunaangalianga umefusu na muda gani.
Time na muda gani? Naam. Sasa kwenye hiyo wakati ulimaliza 4, wewe ulikuwa na umemaliza na dakika kama ngapi?
Kwa sababu
Unaweza kumbuka?
ilikuwa 50, 57.
57. Na yule ambaye alishinda roughly alikuwa 50,
Alikuwa 51.
51. Kwa hivyo alikuwa na 6 minutes juu yako.
6 seconds.
6 seconds. Kwa hivyo ilikuwa ni karibu sana.
Yeah.
Mashindano gani hayo?
Ni ya huko Meru.
Meru.
Ilikuwa inter colleges.
Intercolleges. Okay. Maridadi. Kumaliza katika nafasi ya 4 ndio ilikuwa your worst ever. Pia mita 400 si watu wengi wanashiriki kwa sababu mita 400 kuna lanes.
Si
So huwezi, si kama mbio za masafa marefu ambapo mnaweza kuwa watu hata 100, lakini mita 400 kwa sababu ni short sprint ziko na lane.
Inakuwa ngumu. Unapata mtu unaanza yeah. Line. Na kama sio laini, ingekuwa ngumu sana kuifanya.
Ingawa mnategana.
Ingekuwa mnategana na pia watu ingekuwa wanafuka laini.
Mimi pia nilikuwa nakimbia mbio za mita fupi fupi, nilikuwa nakimbia 400 kupokezana kijiti, nakimbia mita 100 na mita 200. Na nilikuwa mzuri kweli. Nilikosa labda watu wa kunisukuma na kuniambia naeza. Mimi nilikuwa nafanya kwa sababu ya glucose na mkate na soda. Sasa siku moja niliwahi jichocha kwa sababu mimi pia nilikuwa napenda kujaribu. Sasa siku moja nikasema nakimbia mbio za nyika cross country. Let me tell you my friend, walikuja kunitafuta kwa sababu kila mtu amemaliza. Sasa wanashangaa athlete fulani namba fulani mbona hajarejea?
Iko wapi?
Kumbe mimi nilichoka nikaanza kutembea.
Ni pia hiyo inakuanga njia moja ya kuhaita wanariadha.
Naam. Naam.
Unajua the problem hapa tuko nayo Kenya, tuko na athletes wengi sana, ni ile hawajajua hawa ni athlete.
Naam.
So unapata kwa wakiwa shule kama primary schools wanakupatia glucose, wanakupatia mikate,
Hiyo kitu tulikuwa tunalamba.
ndio wa identify your talent.
Yes.
Yeah.
Glucose nayo tulikula.
Ndio maana unapata
Until tujue kumbe hiyo kitu haikuwa expensive, ni sisi tu ni sawa tu. Ilikuwa kitu cha kwanza. Mtu ambaye alikuwa pia anapeana glucose alikuwa pia ni cartel kivyake. Hebu nikuulize, ukiulizwa, kwa sababu wewe ni mwanariadha, labda taswira ya kwamba riadha Kenya inafanya vizuri kiasi cha kwamba kukiwa na mabaya watu wengi hawezi kujua kwa sababu mashabiki wanapenda tu performance. As long as the team is performing, people are performing, nobody will care to know kama kuna mabaya ambayo yanaendelea. Lakini ukiwa mwanariadha uko katika nafasi ya kujua mazuri ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa riadha hapa Kenya na mabaya.
Ni state of Kenyan athletics, unaweza kusemaje kuhusiana na hali ya riadha hapa nchini as it stand now?
Hali ya riadha hapa nchini inaendelea vizuri. Juu hata jana ulipata walikuwa hapa Nyayo Under 20.
Under 20. Naam.
Hiyo ni encouragement sana. Na hiyo ni achievement sana Kenya. Hawakuwa nayo zamani.
Naam.
Sasa hii wakiipata to nurture that small those watoto wadogo, unapata ni is a step forward.
Naam.
Na hiyo inasaidia sana kuwapa moyo.
Kwa mwanariadha ambaye labda kwa context, kwa mwanariadha ambaye anatoka katika eneo, tuseme kama mwanariadha ambaye anatoka eneo la Samburu, itakugharimu nini ndio uwe mwanariadha ambaye atapeperusha bendera ya Kenya?
We, hapo sasa ndio sasa tunasema athletics is determination. Kwa sababu unapata mtu, okay, you have that passion. Uko na passion wewe unataka kuwa athlete. Kwa sababu unapata mtu kama Omanyala. Mtu unapata mtoto mdogo anasema naitwa Omanyala. Anapata hiyo jina na pia anataka kukimbia. Lakini sasa akikua kuwa anaona ni ngumu. Kwa sababu lazima ukitaka kitu lazima uiname uitafute. So kufika uwanja ndio inakuwa ngumu.
Naam.
Inakuwa ngumu sana kwa sababu na pia inataka everything inataka, wanasemanga kila kitu inahitaji pesa.
Naam.
Japo kila kitu si pesa, lakini kila kitu inahitaji pesa.
Naam. Sasa wewe ulihitaji nini ndio uanze kufanya mazoezi ya riadha? Kwa sababu kunaweza kuwa na mtu ambaye anatazama hiki kipindi na he's holding back kwa sababu anaona hana za kutosha kuanza kufanya, na maybe is a talented athlete. Wewe ulihitaji nini ndio ukaanza kufanya kitu ambacho unafanya?
I think that's the one of the cheapest activity yenye unaweza anza ukiwa nacho na kila kitu yenye uko nayo. Kama watu wengi wanasema kukimbia na viatu nzuri. Kwa kuanza si lazima ukimbie na kiatu nzuri. Kwa sababu unapata mtu anasema sina vazi ambaye linafaa.
Naam.
Lakini hiyo siwe kizuizi. Unaweza kimbia, itajipa hapo mbele.
Naam.
Go and participate to any activity, win, ukiwin unapata pesa, pesa zako unaenda kuifanyia.
Naam. Target yako ni nini kwenye huu ulingo wa riadha? Nini ambacho unataka kuachieve?
Yangu ni kwa sababu as much as nimetoka side ya Northern Kenya, unapata kimejaa kwa activity.
Naam.
Unapata wanasema ni Kiprotich. Nikasema na pia sisi, mbona sisi hatuna mmoja wetu ambaye anaweza kutuwakilisha?
Naam.
Nikasema pia mimi nitajipa moyo, nitang'ang'ana, japo nitapata changamoto, nitang'ang'ana na pia nitaweza kuwakilisha kaunti yangu na familia na pia kujimudu kama mwanariadha.
Naam. Naam. Nini ama ni nani anakupa msukumo, ama ni tukio gani linakupa msukumo wa kuamka na kutaka kufanya hiki kitu? Najua kuna changamoto nyingi, lakini nini ambacho kinakupa nguvu ya kutaka kufanya kile ambacho unafanya siku nenda siku rudi?
Kenye inanipa nguvu sana ni kwa sababu kuna kitu nataka. Na unajua ukiwa na kitu yenye unahitaji, you go for it. Sa wenye wamenipa nguvu sana zaidi ni the immediate family members.
Naam.
Wananipatia nguvu.
Wanakuambia go go go.
Go for it. Sasa hadi wakati naenda
Wanakupa pia mchongo wakati mambo yamekaa vibaya, nakwambia ni aje, shika hii, nenda lipa fare.
enda naye. So unapata pia nitakapo wakati naenda like an activity, tunaenda nao. Hata kama hatuna kitu ya kwenda kukulia huko ama kufanya nini, si lazima, hawakuwa wanategemea pesa.
Naam.
Wako na mimi kila wakati. Tunaenda pamoja, wananipa moyo, wananipa glucose, na hapo pia nilipata usaidizi mkubwa kwao.
Bas.
Ingine nilipata usaidizi sana na relatives. Unapata kuna relative mwenye ako kazi anasema I can buy this for you. I can do this for you. So unapata pia after hiyo unapata naendelea kupata moyo, kumbe hii kitu inaweza nipatia usaidizi.
Kwa hivyo familia imekupa msukumo sana.
Sana ni familia ndani.
Na familia yangu pia mnatazama. Ati mtu ako kazi anakununulia kitu.
Unapata relative wako, auntie ama nani.
Ai, hata nyinyi fanyeni kitu.
Unapata
Nunueni hata microphone basi.
Anakuambia uko na mbio gani, anaweza kulipia transport, anaweza kuambia leo nataka uende na hii kiatu. Na unapata kiatu ya athletes ni expensive sana, ni expensive. Kama kiatu yenyewe ya kukimbia ni like 13,000.
Ni kweli ni expensive.
Ni expensive. So unapata si kila mtu, hiyo mtu akikupea hiyo kiatu ni zawadi kubwa sana.
Baina ya nyinyi wanariadha pia support iko vipi? Nyinyi wanariadha sasa?
Tunakuanga na kundi letu.
Naam.
Tunajua kama kuna activity, sababu unajua at sometimes kuna activity yenyewe ni ya long race, ni ya short race, ni ya masafa marefu sana kama kilomita 42. So unapata si kila mtu anaenda. So sisi ambaye tunaenda like 5 kilometers, tunasema wewe ambaye unaenda 42 kilometers ama 21 kilometers, unaenda lini na unahitaji nini? Tunaanza kufanya mchango pole pole.
Naam. Japo Mungu atusaidie, hatuhitaji kufanya hizo vitu. Yaani ukiangalia maswala jinsi yapo hapa Kenya, wewe uhitaji kuchanga ndio urealize your dream.
Ili
Yaani inafaa kuwa kuna system ambazo zinakusaidia, inakufanyia wewe mambo yanakuwa rahisi. I hope tutafika hapo.
Tutafika.
Naam.
Tutafika. Tukiwa tu na good leadership
Ambayo hatuna.
Sasa hapo sasa ndio tumeanguka kama Kenya.
Kama wa Kenya. So mnataka tu occupy athletics.
Lakini tunaomba tu itakuwa nzuri.
Changamoto ni za mwanariadha wa kawaida, kando na kama hizo ambazo unataja, unahitaji hela la kufika labda mahali mashindano yapo, kununua vitu kama viatu kwa sababu ni speciali za kukimbia. Ni nini kingine ambacho labda huwa kina wakwaza wanariadha hasa wakati wanaanza? Ama ni nini ambacho wewe kilikukwaza?
Kabla sijafika hapo, wacha tena nirudi hapo kwa wenye wananisaidia. Saa wakati pia nilikuja hapa shule kuu ya JKUAT, nilipata usaidizi mkubwa sana haswa kwa department.
JKUAT sasa?
Nilipata department yangu
Kwa sababu unawawakilisha kwenye mashindano ya KUSA.
nawawakilisha.
Na hawa na kusupport juu unawakilisha.
Nawawakilisha sana. Na pia siwaangushi wakati ninapokuja hapa KU.
Naam.
So nilipata usaidizi mkubwa sana kwa chairman wangu na pia kwa walimu. Nilipata usaidizi mkubwa sana kwao. Na ni kubwa sana ni they give me encouragement.
Naam.
Yeah.
Wanakuambia go go.
Wananipatia encouragement. Go for it.
Inawezekana.
Na pia wao pia wana, kama kuna any activity wanani keep on in toes.
Wanakuambia. Naam. Naam.
Wananiambia. Na ikibidi pia kuna wakati walikuwa wananilipia, wananiambia kuna activity iko hapa kama sasa yenye iko hapa nini, Nairobi, inaitwa Nairobi City.
Hivi niseme kwamba naam, Nairobi City Marathon.
Inakuwa tarehe 7.
Naam.
Tarehe 7.
Mwezi Julai.
Yeah. So unapata kama ni chama ananiambia inahitaji pesa ngapi ili uende. Si unaona hiyo ni encouragement mkubwa sana.
Anaenda na kweli. Usiwasahau ukifanikiwa.
Lazima niwashukuru.
Naam.
Na siwezi kuwa
Na usiwasahau ukifanikiwa. Japo kila mtu anasema sitakusahau, watu wanasahau.
ni kweli. Lakini naahidi.
Japo jaribu tu kila siku unakumbuka hiyo safari, alafu ndio usiwasahau.
Naahidi. Na nikiamka nikiingia safari hadi wakati nitapokimbia nakumbuka there is somebody is backing me up.
Naam. Hata haya mazungumzo usiyasahau. Unaweza kuyasahau.
Siwezi sahau.
Usiyasahau kwa sababu inakuwa ni muhimu sana ukikumbuka safari.
Siwezi.
Na kila siku wakati unajikumbusha safari, huo unajipata huwezi kusahau vitu vya maana ambavyo vimekufanyikia ama vimetokea katika maisha yako.
Ni kweli watu huenda wanasahau sana.
Ni nini kikubwa watu hawajui kukuhusu? Marafiki zako wa karibu, kitu ambacho kikubwa hawajui kuhusu. Mara nyingi unapatanga mtu, ukiambia labda mtu ebu jieleze we ni nani hivi, alafu unamsikia mtu akitaja kitu ambacho wewe kama rafiki yake hujai kukiona, alafu hujai kukiona kwa sababu wewe hukijui. Yaani kuna kitu ambacho mtu haonangi kuhusu mtu mpaka huyo mtu mwenyewe ndio, ama mara nyingine pia wewe unahisi, unafikiri uko nacho lakini kumbe huna, ni wazo tu.
Sasa ni nini kubwa watu hawajui kukuhusu?
Kubwa sana, ukiangalia huko nyumbani hawajui kama naweza kimbia sana.
Nyumbani sasa.
Hawajui, watu wengi sana hawajui.
Naam. Sasa nyumbani tunazungumza kuhusu Samburu. Naam.
Hawajui sana kwa sababu wanasemanga shock them with the result.
Naam.
So siwezi enda kutangaza kwa kijiji mimi ni mwanariadha. So wanasikia tu huyu nani alifanya hivi. So hawajui sana kwa undani.
Naam.
So
Wasutaji pia ni wengi sana kijijini.
nini?
Wasutaji ni wengi kijijini.
Ni wengi sana.
Naam.
So
Hawezi. Nani amewahi kufanya kutoka hiki kijiji? Yeye ndio anafikiria ni wa kwanza.
kama umemfanyia Yesu hivyo, je mimi?
Ah, yeah. Usilete ya Yesu. Tutakuwa emotional sana.
Kama unajua wana kijiji wanakukatanga kwa kila kitu.
Hata wanasema pia nabii apendwi nyumbani.
Apende nyumbani.
Anasutwa sana. Anajifanya anaona sana.
So hata
Alafu ukifanikiwa hata manko anasema hawezi.
hawezi.
Hawezi huyo. Kisha ukifanikiwa ndio wa kwanza kusema ah, nilimwambia.
Nilimwambia.
Huyu nilijua huyu. Huyu tumelea hapa.
Ukifanikiwa ndio unapata your friends.
Naam.
Lakini on the way to struggle you will realize that hauna marafiki.
Na wewe fanikiwa.
Lakini on the way kwa urafiki pia ndio utapata kwa kufanikiwa, ama wakati unafanya mazoezi yako ndio utaona, ndio utagundua nani ndio rafiki ambaye anahitaji kuwa rafiki na nani is just joyride.
Naam. Katika mambo mengi katika tuseme kama umri wako sasa uko na umri wa miaka ngapi?
Niko na umri wa 19 years.
19 years. So wewe bado ni mchanga. Hili swali nadhani halitakufaidi kwa sababu nilikuwa nataka nikuulize tangia mabadiliko ya ama tuseme ujio wa ugatuzi ambao ni 2010, which I think you are very young by that then. But ni nini ambacho umeona kimebadilika na riadha ya zamani compared na ya saa hii?
Kwa riadha ya zamani ukiangalia kwenye wakati wameanza kuweka kwa gatuzi, unapata they have that inter-counties activity. Ni jambo ambayo linasaidia sana, inaleta counties pamoja. Unapata county kuna county yanakuwa mengi ambayo pia inaleta development to the county.
Mashindano yanakuwa mengi.
Unapata pahali kama huko nyumbani nimetoka, wanaanza kuadapt ile kutafuta camp, wanaweka wanariadha, na wakati wako na hiyo camp, that's a development to the county.
Naam. Ni kweli. Sasa niulize kama mazoezi yako sasa, typical day yako inakaaje?
Siku unajua sasa as an athlete na pia kusoma inakuwa ngumu ku balance between the two.
Naam.
So inakuwa kero sana kwa sababu unapata assignments inakuongoja, activity ingine zinakuongoja, na pia ukumbuke field inakuongoja. So ni jukumu lako kutengeneza ratiba yako ya siku.
Hapa JKUAT unasomea kisomo kigani?
Mimi JKUAT nasomea information technology, IT.
IT.
Yeah.
Naam. So kubalance kufanya IT.
Kufanya IT.
Naam.
Na unajua pia kama mtu wa IT, wewe na kompyuta lazima tu utakaa na kompyuta. So unakaa tu kidogo una turn to the computer. So inakuwa ngumu sana kwa sababu unapata kompyuta yako inakuongoja ufanye kitu fulani, ufanye ingine fulani, na pia huko uwanja ina
Hebu tupe ratiba ya typical day wakati unaenda shule na unafanya mazoezi.
Sasa ina ratiba yangu naamkanga saa 9.
Saa 9. Mungu wangu. Saa 9 kukimbia.
Saa 9. Hata ukiangalia kwenye simu yangu iko na alarm ya saa 9.
Watu wengi saa 9 wanafanya mambo mengine ambayo si ya kutangazwa kwenye hiki kipindi.
Kwa sababu
Japo si mabaya, ni makuzi pia ya dunia.
saa nikiamka hiyo saa 9.
Ina maana pia mke wako atakuwa na tabu sana kwa sababu saa 9 utakuwa unaamka unaenda zako uwanjani.
Ndio maana kabla sijamtafuta mke lazima niwe nitafuta mke.
Hujatafuta?
Hapana.
But wanakutafuta.
In terms of my performance wanakuja, lakini naweka break kidogo.
Yeah. Lazima. Pia sema performance kwenye uwanja. Watu wanaweza kujaza vitu huku. Unaweza kuona blogger ameandika Dan cannot perform.
Kwa sababu ukienda kwa activity upaza umevalishwa medali, watu wanakufuata, wanaanza kuuliza jina na namba pia wanakuomba.
Naam. Naam. Lazima.
Na wanapiga.
So sometimes unapeana namba, baadaye uko nyuma unaikosea namba moja kwa sababu usi inategemea unataka kupea nani.
Hapana, usikosee. Usikosee. Usikosee kwa sababu kuna pia story za wanariadha ambao walianza chini na their better half na wakakuzana pamoja, na hata ikakuwa kwamba mke ndio amebadilisha safari ya huyu mwanaume ama huyu ndugu.
Lakini
Kuna hizo story ambazo unapata kwamba pia japo semi kwamba ati lazima ufanye, lakini usiignore pia, wewe inakuja alafu inatoa mchango.
ni kweli kwa sababu si ignore, lakini kabla sijakupea namba langu lazima niangalie wewe nani, unataka nini kwangu.
Naam.
Nikiona your intentions is not valid, siwezi kupea namba kwa sababu nili give out number, unapata mtu anakusumbua na anakuambia maneno asifai,
Naam. Anasema hi hi hi.
anasema tu haya, afu unapata haikusaidii.
Hi. Anasema hi tano.
Na hapo pia ni ukweli kwa sababu ukiangalia Omanyala, yeye alikuwa anacheza rugby.
Naam. Kweli.
Ni bibi yake alimwambia lakini alisikia. So pia kutafuta bibi, nataka utafute bibi mzuri ambaye anajua nini anataka na ambaye anajua nini mnataka nyinyi sasa kama nyinyi wawili.
Ni kweli. Ah. Sawa. Sijui kama umetupea ratiba.
Yeah. Oh, ratiba yangu.
Naam.
So niliamka saa 9.
Saa 9.
Naangalia pia masomo yangu kidogo.
Naam. Saa 9 unaamka kusoma ama unaamka kwenda kwenye uwanja?
Kusoma kwanza kidogo. Nasoma.
Naam.
Ikifika saa 10:30 natoka.
Mazoezi.
Mazoezi. Kupita hapa mpaka K Road na kurudi
Kutoka Kenyatta Road hadi JKUAT.
hadi JKUAT
Hiyo ni roughly kilomita ngapi?
ni kilomita 5.
Kilomita 5. So kilomita 10 every day.
Every day. Alafu jioni naingia field. Kila saa 11:20 inanipata uwanjani.
Mizunguko.
Mizunguko.
Mizunguko ngapi sasa? Uwanja wenyewe ni 400 meters.
Uwanja wenyewe ni 400 meters.
Lakini ile si standard, hatuwezi kujua kama
Si, lakini nimeipima ni 420.
420. JKUAT ile uwanja mimi najua ile ya rugby, ya riadha iko pande gani?
Tunaitumianga tu hiyo kwa sababu ukiangalia ile wanaicheza.
Ni hiyo tu. Naam.
So huwezi kimbia na kuna watu wanacheza nini.
Naam. Oh, kuna pale kwa rugby kuna ingine pale chini.
Kuna ingine pale.
Naiona. Ehe.
So hiyo masaa naenda uwanja kukimbia tena. So unapata asubuhi nimeenda tu kukimbia with no speed ama speed tu yenye mimi naweza fanya. Jioni naenda speed work. Naenda kusema nime
By jioni tunasema saa ngapi?
520.
5:20 kwenye uwanja ndio unapiga hiyo speed work.
Naenda speed work, najiwekea saa. Nasema kama ni 12 and a half laps, hiyo ni 5 kilometers. Nitamaliza na dakika ngapi? Na narudi niko na kitabu yangu. Naandika hapa leo nimeenda na hii. Kesho nataka nirudishe. Napata kama nimeenda na 15. Narudisha kesho iwe 15, 15 40.
Inashuka 14.
15 irudi. Ndio nitapata kujua naendelea aje. Na pia niko na coach mwenye ananisaidia, ananitengenezea ratiba.
Naam.
Hiyo ratiba yake naijaribu kuifuata pia iweze kunisaidia.
Naam.
So over the day naangana na masomo pia.
Naam. Monday to Monday.
Monday, like Sunday to Sunday sinanga.
Sunday to Sunday.
Sina.
Hata ibada hamna muda. Hamna muda wa piano.
Unajua sasa hiyo ni kwa siku. Lakini asubuhi naenda njiani.
Naam. Naam. Ibada unapiga Jumapili?
Ibada Jumapili 6 saa 12 naenda kanisani.
Si ati ni vibaya pia kusema uendi. Kama mimi huwa siendi.
Hapana, kwa sababu kila jambo usipoweka Mungu inakuwa ngumu.
Naam. Naam. Mi siendi lakini imaanishi simuweki Mungu.
Nitajuaje?
Sasa pia nitajuaje pia kwani ukienda kanisa ndio kumweka Mungu?
Inategemea, kwa sababu inategemea pia kwa roho yako.
Thank you. Sasa unaweza kuwa pia uendi kanisa lakini unafanya mambo ya kikanisa.
Lakini ni ngumu kwa sababu
Na unaenda kanisa unafanya mambo ambayo si ya kanisa. Naam.
utajuaje masomo?
Masomo, Biblia. Biblia sihitaji mhubiri. Kwani unamhitaji mhubiri kukusomea Biblia?
Kujua kusoma Biblia si kujua Biblia.
Naam. Na huyo mhubiri yeye ametoa wapi ujuzi wa kusoma Biblia?
Kwa sababu ni wito.
Hakuna wito.
Ni wito. Si ni wito ambayo ameipata kwa roho.
Hii kitu.
Wewe kwa sababu hujapata wito ndio maana unamuonea wivu.
Asimuonei wivu. Mimi naisema kuhusiana na taswira ya jinsi mambo yako kwenye kanisa, kwamba hata mimi kesho unaweza kuniona. Mimi Pinches hivi tuko naye hapa tunapiga story. Unione nimesema pia mimi nimeitwa. Nasikia nimeitwa. Na niko na kanisa langu.
Hapo sasa ni biashara umeanza kuingisha.
Sasa si biashara ndio mingi.
Sasa jinsi sasa ni kutofautisha kati ya biashara na neno la ukweli.
Naam. Lakini pia wewe si eti unamtegemea mhubiri wako, ha?
Simtegemei.
Naam.
Kwa sababu hata sometimes unanipata hata hapa wakati tunakujanga activities hapa zinakuanga weekend. Si lazima ati saa Juni weekend nisiende kanisa.
Naam.
Niende kanisa niache activity. Priorities.
Naam. Ni kweli. Lazima pia uangalie mambo.
Kwa sababu si unaenda kanisa uende upate kitu, like uende upate.
Unaenda kanisa gani ndio tuone kama tutakutuma salamu?
Mimi ni Mkatoliki.
Mkatoliki. Oh. Kuna Katoliki iko huko ni Kaharate. Huko Murang'a ni kama
Nipe ujumbe nitaifikisha.
Sawa, sina mambo ya kanisa tuache, lakini japo pia nyinyi msikubali wanasiasa waje kusema uongo kwenye kanisa.
Hatuwezi kubali. Lakini sasa unajua mtu akikuja anakujanga na roho nyingine. Kufika huko anaibadilisha.
Anakuwa sasa
Anaanza kuingisha maneno zingine.
Haya. Nikijaribu kuchambua chambua hizi SMS ambazo tunazipokea, fikiria you are, inaitwaje, you are, japo ni za kizushi tu labda ku brains tu kuchangamsha akili. Your earliest memory yenye ambayo unakumbuka.
Ya nini?
By earliest memory inamaanisha ukiwa mchanga ama kwenye safari yako ya maisha, ile ambayo unakumbuka sana na labda kwa utotoni ni gani? Hebu ifikirie, tuangalie angalie kwanza harafa. Umenielewa your earliest.
Ni kweli.
Haya. Geoffrey Waihenya, asante sana kwa kuchangia kwenye kipindi. Anauliza KUTV, do you sponsor these sports? Sasa sijajua ni sports gani ambazo anauliza, lakini kwenye historia ya KUTV wameweza kudhamini michezo tofauti. Kuna wakati walidhamini tenisi, kuna wakati pia wamedhamini LFNE ambayo waliendesha raundi ngapi? Zilikuwa 9 ama ni 7? Ngure anaweza kukumbuka. Anasema pia anataka sana, yeye ni mtu ambaye ni wa martial arts lakini hajapata competition. Kama ni martial art, tafuta, ingia kwenye Facebook alafu tafuta jamaa anaitwa Takid Master. Takid Master. Ama pia tunaweza kupa namba baadaye. Ni mtu ambaye anaweza kusaidia kujuana na ama kushiriki mashindano ya martial art. Kama wewe ni mtu wa martial art, kuna Muay Thai, kuna kickboxing, hiyo michezo Takid Master anaweza kukusaidia. JKUAT always, huyu ni Eddie Otieno, nadhani kwamba anafuatia mazungumzo na anafurahi kwamba kukuona kwenye runinga. I'm loving the conversation, great job Pinches. Dante Brave shooter, shout out to Fendo, huyu ni God Omaset. Shukran wajazilan sana. Fedoman TV anasema great show, nimecheka yangu yote, asante sana kwa kufuatia kipindi. Mpopo Emma anasema lovely brother engineer, congrats pouring knowledge on his professional field of athletic, well represented. Alafu kuna Godwin Shikalama anasema tune in, great story. Alafu pia Eddie Otieno anasema bibi we reject. Huyu Eddie Otieno ni rafiki yako wa karibu sana. Ni rafiki yako wa karibu sana.
Sana.
Unajihisi aje kwamba wewe uko kwenye generation ambayo iko very opinionated na iko na sio ati ni kwamba ni uhuru, lakini wana nguvu ya kusema ambacho wanahisi na wanakisukuma kwa yule ambaye anahitaji kulisikia. How do you feel?
I feel protected kwa sababu
Naam. Kwenye generation ambayo iko ready kupigania. Naam.
kutupigania na pia kupigania kaunti yetu.
Naam. Naam. Kwa sababu awali si ati kwamba watu hawakuwa wanajua nchi haiendeshwi, mambo yanaenda vibaya, lakini hawakuwa na nguvu kiasi cha kutokea na kusema mwisho umefika mwisho.
They are brave. Ni hivi. Lakini sasa mimi nashukuru sana.
Naam.
Na najua they are brave enough. They will, whatever na, kitu yenye wanahitaji, they will go for it.
Kweli.
Na they educated those people.
Haya.
You see how they wanasema laws kwa TikTok.
Wanasoma katiba, wanajua kila kitu, hawezi kuwaficha kitu.
Wanaisoma katiba. Huwezi kuwaficha.
Na wanasema kwamba zamani zilikuwa ukitaka kuficha mambo unaficha kwenye vitabu kwa sababu watu wasomi.
Vitabu. Saa hii zinafunuliwa.
Sasa hii kwenye TikTok huwezi kuficha, kwenye YouTube huwezi kuficha.
Huwezi kuficha.
Vitabu pia wanasoma.
Wanaisoma.
Alafu hivi vitabu pia wamezifanya zikakuwa kwenye kile ambacho kama kusema kwa mfano TikTok inafuatwa sana. Sasa hizi vitabu yule ambaye anasoma anaileta kwenye TikTok.
Sa unapata pahali walikosea ni kuwafunza wana watoto.
Hawakukosea.
Kwa sababu according to them, sa kama hawangeifunza wajue, wangeitenda na hatungejua.
Wanasema si kwamba walikosea. Ni kwa sababu inasemekanaje, hebu fikiria wakati ng'ombe anamuongoza simba, kwamba si eti wale ambao wanatuongoza ndio simba. Simba ni sisi, wale ni ng'ombe. Daima ng'ombe akiongoza simba lazima amkandamize, kwa sababu anajua huyu simba ana uwezo wa kumla. Unapata kwamba taswira ya hapa nchi vile iko, viongozi ambao wanatuongoza they are not the smartest. Unapata kuna watu ambao wamesoma, wanaelewa katiba zaidi ya hao viongozi. Ni kwamba wamepata wale viongozi labda wametumia njia zao na kupata nafasi. Kwa hivyo ule ni ng'ombe na anaogopa huyu simba. Wananchi ndio wenye nguvu zote. Nadhani kwamba ni realization inakuja. Pia kwenye riadha umesema uongozi mbaya kwenye, tuseme kwenye michezo. Wanariadha, hebu fikiria kwamba wanariadha ndio washikadau wakubwa sana kwenye riadha. Kwa sababu bila athletes tutakuwa na Athletic Kenya Federation ikimsimamia nani?
Hapana.
Kwa hivyo wewe ndio simba, ule ni ng'ombe.
Lakini pia hiyo ng'ombe pia anapaswa kupeleka vizuri.
Unajua shida yake ni kwamba anaogopa simba.
Oh, ni kuogopa.
Anamuogopa, anaona ni kama atamkula.
Oh.
Lakini kumbe pia wanaweza kuishi tu pamoja, bora huu ng'ombe ahakikishe kwamba simba pia anakula. Simba ameshiba, sawa, ng'ombe ataongoza vizuri. Lakini sasa huyu ng'ombe hataki simba ashibe. Na huu simba akisikia njaa anafanya nini?
Hakula ng'ombe.
Anamkula ule ng'ombe. Kwa hivyo msimamizi wa riadha ahakikishe kwamba wewe umekaa vizuri, unaishi kiasi cha bidii chako.
Hiyo ni tabasamu.
Wewe unaamka saa 9, unajipanga kwenda darasani, na by jioni pia unaenda kwenye riadha. Unatia juhudi. Sasa mtu asikukandamize wewe kutafuta nafasi yako katika ulimwengu wa riadha. Akupe nguvu. Kwa sababu akikupa nguvu, hata wewe ukifanikisha pia atafanikisha. Lakini akikukandamiza, wewe utakuwa unasema na ile siku nitafanikiwa, huyu ataniona. Ndio taswira hiyo. Sijui kama umefikiria swali ambalo nilikuwa nimekuambia, your earliest ever memory ni ya nini?
Ni ya babangu.
Naam.
Nikiwa ananipeleka shule nikiwa mdogo. Siwezi kumbuka nikiwa umri kiasi gani.
Naam. Lakini ni zamani.
Lakini ni zamani. Nikiwa
Kumaanisha kwamba katika mahusiano yako na familia, babako mna mahusiano ya karibu sana. Wote.
wote.
Lakini baba sana.
Wote kwa sababu siwezi sema kwa sababu
Mama hatazami kipindi.
unapata mama, mzazi ama baba ameenda job ama ameenda hayuko sana nyumbani.
Naam. Naam.
Unajua simba hakae nyumbani.
Naam.
Tunamuitanga simba.
Ni kweli.
Hakaangi nyumbani.
Naam.
Lazima aende atafute kitu.
Ni kweli.
So unapata tuko na mama sana. Lakini ile siku alikuja akanipeleka nyumbani, shule, aliniambia soma kwa bidii kwa sababu ya maisha kuna siku utataka kusoma. Ndivyo aliniambia.
Ni kweli. Na unaiona pia kwenye maisha ndio.
Sa hii ndio sasa nimepata the reality of it.
Naam.
Kuna watu wanataka kusoma lakini hawana hiyo.
Ni kweli. Mkizungumza tuseme na mzazi wako mara ya mwisho mlizungumza kuhusu nini?
Riadha.
Riadha.
Riadha. Ananipatia pressure ya kutosha na anaipenda sana.
Naam. Naam.
Kwa sababu ananiambia leo ulikimbia Dakika ngapi ama muda kiasi gani. Yaani ananiambia how venye anataka kujua sana venye naendelea.
Kwa hiyo ni one of the biggest support system.
Support system.
Philosophy yako unaweza kusema ni gani kwenye maisha? Si kwenye riadha tu, kwenye maisha. How do you approach life? Na ni kwa filosofia gani yani ambao?
Maisha ni kama tu hiyo riadha.
Naam.
So unaona riadha lazima uwe na goal, uwe na lengo lako. Ingine uwe na determination, uwe na passion. Ukiweka hizi vitu zote kwa ujumla ndio itakupeleka kwenye maisha yako.
Naam.
Kama saa hii tunasema tunataka, kama nataka kuwa mwanariadha mkuu kwa Kenya for 5 kilometers.
Naam.
Nitaweka mikakati, nitang'ang'ana, japo ni ngumu, lakini one day, one time.
Naam. Umewahi kupatana na statement ambayo imewahi kukuvunja moyo? Kitu ambacho umewahi kuambiwa ukasikia? Hata marafiki wanakuambianga kitu inakuvunja moyo, labda marafiki wajui wanakuvunja moyo.
Hiyo umenirudisha nyuma kwa sababu nikiwa ilikuwa form 1 ama hapo. Kuna wakati nilipata, ilikuwa form 1 form 2.
Naam.
Wakati ya corona. Wakati walisema, baba yangu wakati alikuwa Nairobi, walisema Nairobi kila kama walikuwa, unajua sasa ukiwa shule kuna wanaongezeka information, wanaweka chumvi na hizo vitu zote.
Naam.
So walisema watu wa Nairobi sawa wako Wakae Nairobi.
Wakae Nairobi. Naam.
So I was worried, nilishindwa sana how I can do about my father.
Wewe ulikuwa uko Samburu na yeye ako Nairobi.
Nilikuwa Samburu Yako Nairobi. Na sasa nimesikia pia watu wa Nairobi walikuwa na hofu nao sana.
Ni kweli. Juu pia nao wanashangaa.
Iliniumiza sana.
Ilikuvunja roho.
Zaidi. Hadi siwezi kuisahau.
Mungu ni mkuu, tulikuamuka hapo. Mimi naona nikizungumza naye naona wewe ni kijana ambaye kweli ana mahusiano mazuri sana na wazazi, na nakuombea kwamba katika safari yako ya riadha daima dawama, hata ukifanikiwa kupata nishani za dhahabu, huo uhusiano udumu, kwa sababu ni uhusiano ambao kuna watu wengi sana hawezi kujivunia huo uhusiano. Hebu parting shot kwa mashabiki wako ambao naona pia wanazidi kutuma jumbe. Asante sana Wayne Wanjao, Dante Brave, I'm proud of you man. Kuna Fendo Shikalama na wapata kwa usawasawa kabisa. What does Dan has to say about the government selecting non-sports person to be CS of sport? Fendo, where were you? Hii ndio maswali sasa. What's your take na hilo swali? Kwamba kuna watu ambao wanachaguliwa kusimamia michezo japo si wana michezo.
Ya kwanza, naweza mjibu tu. Utajua hii ni Kenya.
Wewe usituambie hii ni Kenya.
Hii ni ngoja nikwambie hii ni Kenya na ni kwa nini?
Kwa sababu hiyo statement ya hii ni Kenya ndio mimi sitaki yani kuieneza, kwa sababu hakuna mambo ya hii ni Kenya. Tunaweza kubadilisha everything.
Tunaweza kuibadilisha, lakini for you to change a situation, accept first.
Naam.
Lazima kwanza uikubali. So kubali uko Kenya. Na Kenya unapata ni corruption. So unapata mtu mwenye hajui sports na ako na pesa anawekwa huko juu.
Lakini unaweza kusema
Sasa hapo sasa ndio ile tabasamu yako inaingia. Huyo ni ng'ombe anapeleka simba.
Lakini tuseme si eti kwamba shida si eti kwamba ni mtu ambaye si wa michezo amechaguliwa. Shida ni amechaguliwa kwa jinsi gani. Labda hiyo ndio shida. Kwa sababu unaweza kuwa wewe si wa michezo lakini unajua kuendesha shughuli ya michezo, kwa sababu unaweza kuwa labda wewe you are very good administrator.
leadership,
Lakini swali ni how did you get that position? Nadhani hiyo ndio changamoto kubwa tuko nayo.
Kwa Fendo.
Naam.
Sasa unapata si kila mtu anakuwa leader.
Naam.
To choose. Wewe unaweza kuwa wewe ni mwanariadha ama wewe ni unacheza mchezo yote, lakini hauna hiyo roho ya to lead.
Naam.
So unapata they always look who can lead, because there is difference between who can lead na kuna mtu ambaye hawezi kuongoza.
Naam.
So unapata hata kama ni mtu kama anaitwa nani, the huyu coach wa Kipchoge, Hajafanya sana kuliko Kipchoge, lakini yeye ndio amechaguliwa ili aweze kumuongeza kwa sababu skills yenye ako naye ni ya lengo fulani.
Haya, tosha kwa sasa. Parting shot, zungumza na mashabiki, watu ambao wana mashabiki na marafiki, alafu twenzetu.
Sawa.
Naam.
Marafiki wangu wote, naanzia from my family members. I thank you all for the effort. Mlikuwa mmenipea tangu utotoni hadi sasa. Yeah. Na pia to my friends, the school friends, I really thank you and for the advice that you always give me. Haiwezi enda tu hivyo. One day, one time we shall enjoy it together. And all in all, we keep moving forward, even if it is flying, even if it is running, walking, or crawling. But in all means, we keep moving forward, in regardless of the challenges that we may face. We shall go forward without fear, without any fear, and God will fight for us as we move forward.
Hey. Nzuri sana.
Na pia
Hapo without fear karibu ukanikumbusha.
Pia namshukuru sana chairman wangu sana wa shule.
Naam.
Nashinda nikimtaja sana kwa sababu he showed me, ananionyesha njia.
Anakuonyesha njia na anakusupport.
Sababu ananishika kwa masomo, pia ananishika kwa wanariadha.
Dan Lolngojine.
Lolngojine.
Heri kwenye maisha yako. Mimi nakuombea kwamba upate mafanikio mengi.
Asante.
Wakati mwingine tukiandaa haya mazungumzo yawe tofauti na yawe hata bora zaidi, kwa sababu utakuwa umeongeza mafanikio juu ya yale ambayo uko nayo.
Ni kweli.
Kienda JKUAT bana, wasalimu.
Ndawasalimu.
Waambie waendelee kufanya ambacho wanafanya.
Ni kweli.
Outreach program. It is good. Ama si nzuri?
Ni kweli.
Outreach program exchange ni nzuri, si ndio? Haya, shukrani wajazila kwamba umefuatia kipindi tangia, umefuatia mazungumzo haya tangia mapema mapema hadi sasa tunafunika. Nataka tupumzike alafu turejee tuangazie masuala ya Euro. Nadhani Evans Ouma atakuwa anaingia kwenye studio tujaribu kuchambua tu kwa mbio mbio. Kwa sasa niruhusu nipige tama la maji alafu nirejee nikiwa na nguvu za nguvu. Usiende mbali.